Anaweza akachinjwa mnyama au akawindwa mnyama, alafu nyama ikabidi ichomwe. Ikichomwa haijakoshwa vizuri, kuna unaiona sasa damu iko pale pale kwenye nyama, na watu wanachoma wanageuza, tia chumvi, tayari wanakula. Lakini madhali damu yenyewe si ya kutoja to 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 to, basi si tatizo. Usiingie wasiwasi ukaanza kuikosha nyama kwa sabuni na brashi itoke damu, kwa sababu damu ni haramu. Au usifike huko. Kama unakosha unayo maji, kosha kiasi cha kawaida. Lakini kama nyama inaweza, kama za porini zile, hakuna maji hakuna nini ya kutosha, watu wanawinda, wakiwinda wanachuna, wanatundika kwenye mti, kwenye kitawi la mti, inatoja damu yenyewe ile. Basi kishakuwa damu ya kuchuruzika imekwisha, wanakatakata, wanachoma, watu wanakwenda mbele. Na wakati mwingine unasongwa na ugali, basi waisome namba, watu wanaondoka. Sasa damu ile haina uharamu, ingawa kuweza kuikosha ni bora kwa sababu za kiafya na nini, Lakini damu iliyokatazwa ni masfuhan, ile yenye kutoja au yenye kuchuruzika. Ama hii nyingine, kila ukipika bucha pale utaikuta. Ndio wake zetu mara nyingi nyama wanazikosha sana, na wanasema wataalamu, nyama ukikosha sana pia inapungua ladha, inakoshwa kweli kweli. Na wengine wanaitia viungo mpaka mwisho unajiuliza huu ni mshikaki au katlesi, Mimi napenda nyama vile vile tu, isitiwe viungo vingi. Kila ikiwa na shombo ndo bora zaidi kwangu mimi. Lakini mie mapenzi yangu, Au damu masfuha. Kwa hivyo damu inayokusudiwa hapa ni damu yenye kuchuruzika au damu yenye kutoja. Watawilu shati, na kumtafsiri mbuzi. Shati ni mbuzi kwa Kiarabu, sio shati ili tunalovaa sisi Waswahili. Watawilu shati, na kumtafsiri mbuzi fi kauli sasa, katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi kulli 40 shatan shatun, katika kila mbuzi 40 atolewe mbuzi mmoja kwenye zaka. Mtu akiwa anamiliki mbuzi 40 akawafuga, ukapita mwaka mzima hawakupungua, ama wamebaki 40 kama walivyo au wameongezeka, basi atatoa mbuzi mmoja zaka yake. Fi kulli 40 shatan shatun, katika kila mbuzi 40 atolewe mbuzi mmoja. Fa ina dhahira, basi ilo dhahiri alla yujzia illa shatu min al-40, kwamba hatotosha isipokuwa mbuzi tu katika 40. Watu awalu, na itatafsiriwa biijzai, kwa kutosha, mayuadiluha, kilichokuwa sawa na mbuzi, min kulli mali mutakawimin, kwa kila mali yenye thamani. Yani si lazima mbuzi, hata thamani ya yule mbuzi. Una mbuzi wako 40, umepita mwaka, unajiuliza mbuzi mmoja nataka kumtoa zaka ni shilingi ngapi? Ukishajua bei yake, basi unaweza ukatoa hata pesa, si lazima utoe mbuzi. Ingawa hadithi imesema katika kila mbuzi 40 mbuzi huyu mmoja, lakini hata thamani ya mbuzi mmoja itakidhi mahitaji ya zaka, si lazima awe mbuzi. Lakini hiyo sasa ni tawili. Aludhahiri watakataa, watasema mbuzi mbuzi tu, hakuna namna nyingine, hamna kutoa pesa, kwani wakati wa Mtume pesa hazikuwepo. Sasa mbona nyinyi mnataka sasa mtoe pesa na Mtume kasema mbuzi atolewe mbuzi? Ina maneno hiyo, na hata hawa vikanzo waliokuja sasa ndio msimamo wao. Na itarejeshwa au itatafsiriwa kutosheleza mayuadilu kinachokuwa sawa sawa na huyo mbuzi, min kulli mali mutakawimin, kwa kila mali yenye kuthaminika, ikiwa ni thamani ya yule mbuzi. Na wakati mwingine hata ikiwa ni gunia la mpunga au magunia ya mpunga yatakokuwa bei yake ni sawa sawa na kununua yule mbuzi, au kama ni ya mahindi au kama ni ya ngano, yani chochote kile mbadala wa kile kilichokuwa kinatakiwa kutolewa, ikiwa kwa thamani moja. Kitu kikubwa ni thamani, si lazima utoe mbuzi. Kuna mwingine unampelekea mbuzi, shida yake sio mbuzi, shida yake ni mpunga. Kwa hivyo unaweza ukampelekea. Mwingine shida yake pesa, kwa hivyo mpelekee kile kitu ambacho kinaweza kuwa kwake ndio shida. Atasema lianna almaqsuda, kwa sababu maksudio mina zakati ya zaka ni saddu hajati alfaqiri, kukidhi mahitaji ya nani? Ya maskini. Piga mstari kwenye neno saddu hajati alfaqiri, sentence nzima hiyo ndio maksudio ya zaka, kukidhi mahitaji ya maskini. Sasa wewe unakwenda unampelekea, unamrundikia vitu ambavyo yeye kwake tena vinamwanzishia mchakato mwingine mzito. Tulijadili siku moja habari ya zakatul fitri kwamba je, inafaa kutoa pesa badala ya chakula? Jibu ndiyo, inafaa. Sisemi kwamba watu watoe pesa badala ya chakula, sisi tutasema inafaa. Nikawapa mfano, kuna mtu maskini siku ile ya sikukuu yeye hana pesa chochote, hana chakula, hana chochote.
Umeme anadaiwa, pengine mwenye nyumba kashamkaa kooni, ni sikukuu karibu, nipe japo chochote. Na hivi wewe unampelekea kilo 2.5 mchele, mwingine kampelekea kilo 2.5, mwingine kipakiti cha mchele, mwingine kipakiti cha mchele. Mwisho nyumba yake inageuka ghala ya michele, lakini yeye pesa ya umeme hana, pesa ya kitoweo hana, pesa ya mafuta hana. Hii siku ya sikukuu unamuuzia nani? Maduka yote yamefungwa, kila mtu ana wake, kisha uweka ndani. Kwanza nataka nikwambie, katika siku ambazo biashara inakuwa ngumu ya vitu kama hivyo ni siku ya sikukuu, kwa sababu kila mtu tayari keshajipanga kutumia sikukuu yake. Huwezi wewe mwenye duka utampelekea saa ngapi? Nani ukamgongea mbe bwana na mchele nauza? Wewe jaribu siku moja, Ahmad, kusanya magunia mawili matatu ya zakatul fitri, alafu siku ya sikukuu pita gongea watu, jamani nauza mchele. Watakwambia unaugua kichaa mentally na nafasi bado, nenda kule. Hasa kwa huku kwetu ni shida kubwa sana, lakini ukimpa pesa inakuwa nyepesi. Sawa, mwingine kampelekea mchele, mwingine kampelekea pesa. Ndio maana kuna watu siku hizi wanafanya kitu kimoja, anapeleka pakiti ya mchele na shilingi 5,000. Hai 5,000 kamwambia nani ipeleke, kama yeye msimamo wake ni kupeleka mchele tu. Imetoka wapi? Bidaa au istihsan? Kwa kuona kwamba mchele mtupu utaliwa vipi? Haya, mchele huo utapikwa vipi huo? Hauna mafuta, hauna nazi, hauna nini, unapikwaje huo sasa? Unaona? Watachemsha hizo kuni nayo makaa anayo na umeme wa kuchemshia, atachemsha kwa nini? Unaona kazi hiyo? Kwa hivyo ukishakuwa upeo wako katika dunia ni mdogo, huyaoni maisha ya watu, ndio unaona ni kitu rahisi sana, lakini si kitu rahisi. Tumefahamiana? Ile inaitwa sadaqatul fitri au zakatul fitri. Kwa mantiki yake nini? Kwenye ile hadithi Mtume anasema aghnuhum anititwafi fi dhalika al-yawm, watoshelezeni wasizurure, wasihangaike katika siku ile, kila kitu mtu awe anaweza kuwa nacho. Kwa hivyo itafaa kutoa pesa vile vile, si lazima kutoa chakula tu. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.